Ngozi ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Ni sehemu kubwa inayofunika karibu kila eneo la mwili, ikiwemo mifupa na sehemu mbalimbali za mwili. Ukiachana na umuhimu wake juu ya upumuaji na kutoa taka mwili, ngozi huzuia vijidudu kuingia ndani ya mwili wa binadamu ambavyo vingeweza hata kuharibu viungo vya ndani. Ngozi pia ni sehemu inayoonekana zaidi kwenye mwili wa binadamu. Ndiyo maana kila mtu anajaribu kujisafisha na kuwa na muonekano mzuri kwa kutafuta dawa na vipodozi mbalimbali ili ngozi iwe laini kila wakati. Ngozi ya mtu inapoharibika humchukiza mtu huyo na wakati mwingine huondoka na kwenda mbali kukimbia macho ya watu. Leo tupo Tanzania, Dar es Salaam, sehemu inayoitwa Nyangasangwe. Tumemtembelea kijana anaitwa Daniel ambaye asilimia 99 ngozi yake ya uso iliungua. Dani ni mvulana mnyenyekevu na mcheshi na sio mwongeaji sana. Je, Daniel alizaliwa hivi au alichomwa na moto? Anatueleza zaidi kuhusu maisha yake.
Kwa jina naitwa Daniel Joseph.
Naitwa Daniel Joseph. Nilizaliwa sehemu itwayo Kia, mkoa wa Kilimanjaro. Nilizaliwa mwaka 1995. Kwa hiyo kwa sasa nina umri wa miaka 27. Mimi ni mzaliwa wa pili katika familia yetu. Baba yangu bado yuko hai, lakini kwa bahati mbaya mama yangu alishafariki. Nilienda shule na kusoma, lakini sikubahatika kuendelea na elimu yangu kwani ilinibidi niache shule nikiwa kidato cha pili. Nafanya kazi ya useremala, natengeneza masofa na hata vitanda. Daniel alikuwa ni mtu wa kawaida kabla hajapata ajali, lakini muonekano wake ulibadilika sana baada ya kupata ajali ambayo iliharibu uso wake. Leo anatueleza yote yaliyomsibu hadi akawa hivi. Kwa maneno yake mwenyewe anasema ni hadithi ndefu.
Ilikuwa ni mwaka 2014. Nilikuwa sehemu moja inaitwa Kia.
Mwaka 2014 nikiwa Kia, kuna rafiki yangu aliniambia ana kazi ya kuvuna mahindi na inabidi tuyapakie kwenye gari. Baada ya kuyapakia kwenye gari hilo aina ya Fuso, tukaingia ndani ya gari, lakini tulipokuwa njiani tulianza kusinzia, na mimi nilikuwa nimekaa juu ya gari hilo lililobeba mahindi. Rafiki yangu akaanza kupiga kelele kwamba Daniel, tazama mbele yako kuna nyaya za umeme. Nilipokuwa nainua kichwa nilipigwa na shoti ya umeme.
Ilikuwa ni mwaka 2014, siku ya fainali ya kombe la dunia.
Sitasahau siku hiyo, ilikuwa ni mwaka 2014 na ilikuwa ni siku ya mwisho ya fainali za kombe la dunia. Mwili wangu ulikuwa umeharibika kabisa na nilipelekwa hospitali ya KCMC. Ajali ilikuwa mbaya sana, ilipelekea Daniel kuzimia kwa muda wa miezi 3, na ukiongeza miezi 6 aliyokaa hospitalini, anakuwa amekaa zaidi ya miezi 9 hospitalini. Baada ya kupata nafuu, Daniel alichukua kioo na kujaribu kujitazama ajione alivyo, na alipoona mabadiliko kwenye sura yake, alijiogopa na kushtushwa na huo muonekano mpya. Lakini kijana huyo kwa upande mwingine anamshukuru Mungu na kusema mwili si kitu. Baada ya kuchukua kioo na kujitazama, alijilinganisha na Daniel wa zamani na kugundua kuwa kuna utofauti mkubwa, hivyo alikubaliana na alichokiona. Kijana huyo ambaye hakubahatika kuendelea na masomo yake, taaluma yake ni elimu ya sekondari. Alichagua kutengeneza masofa na samani nyingine za nyumbani. Amekuwa akifanya hivi hata kabla ya kupata ajali ambayo ingeweza hata kuchukua maisha yake. Mwandishi wetu wa habari wa Afrimax alimuuliza mwanaume huyo, kutokana na hayo yote yaliyotokea, umewezaje kuwa katika hali ya kujiamini na kusonga mbele? Daniel akajibu kwa kusema,
Sikutaka kuruhusu huzuni.
nilianza kujiamini na kuzoea maisha mapya kana kwamba nilizaliwa kwa mara ya pili.
Pia sasa hivi nimeshatengenezea utakuwa
Namshukuru Mungu kwa kuwa niko hai, maana angalau bado napumua.
furahia.
Kutopoteza maisha yangu ni kwa neema tu ya Mungu.
Na nikasema kwamba kama imekuwa
Siwezi kulalamika sana kwa kuwa sina sababu yoyote ya kufanya hivyo.
ya utajiri ningelalamika. Hapana, kwa hiyo nikasema.
Kipindi chote akiwa hospitalini, dada yake ndiye aliyekuwa mlezi wake pamoja na mmiliki wa gari lililosababisha ajali. Baada ya kupata nafuu, alikuta bili ni kubwa kuliko alivyotegemea na aliogopa sana.
Alimwambia mwandishi wetu habari kuwa watu wengi walikuwa wakimtembelea hospitalini, lakini dada yake na mmiliki wa gari hilo ndio alikuwa naye siku zote alizokuwepo hospitalini. Madaktari katika hospitali hiyo walisema kuwa mchakato mzima wa matibabu ulihitaji kiasi cha shilingi milioni 14, na wasamaria wema walichanga na kufanikiwa kupata milioni 12 ambazo walilipia hospitali, na hospitali wakaacha kumdai milioni 2 ambazo angepaswa kulipa tena. Japokuwa kijana huyo alishaamua kujikubali jinsi alivyo, lakini alitupa picha zote alizokuwepo nazo. Aliamua kuzitupa ili asione muonekano wake wa mwanzo na kuepusha kuumia. Wakati huo alikuwa amepoteza matumaini na hakuwahi kufikiria hata mara moja kama atakuja kuwa na sura alionayo leo. Anatania akisema kuwa licha ya kuonekana hivi, alikuwa kijana mwenye sura nzuri zaidi duniani.
Nasubiria hii pua izoee haya mazingira kwa sababu hii pua sio ya kuzaliwa, hii ni ya kutengenezwa.
Ingawa alirejea katika maisha yake ya kawaida, lakini Daniel hajapona kabisa. Kwa sasa ana pua ya bandia ambayo haipumui. Anasema ni mapambo tu ambayo madaktari walimpachika. Daniel anapumua kwa mdomo tu. Mwanzoni ilikuwa ngumu na maumivu makali, lakini baadaye alizoea na sasa yuko sawa kabisa.
Alipokelewa na mtoto wangu.
Nyumbani tulimkuta mama mmoja ambaye pia alitueleza zaidi kuhusu Daniel.
Naitwa Asha Hussein Ramadhani.
Anaitwa Aisha Hussein Ramadhani, mjane mwenye watoto watatu, ambaye ni mama mwenye nyumba wa Dani.
Ile siku ya kwanza kwa sababu alipokelewa na mtoto wangu.
Akiwa kama jirani, anasema alimfahamu Dani siku alipokuwa akitafuta nyumba ya kupanga, lakini siku hiyo yeye hakuwepo na alikuwa ameenda kazini. Mtoto wake alimkaribisha kijana huyo na akamwonyesha chumba. Baada ya kurudi nyumbani, alishtuka baada ya kumwona Dani anavyoonekana, na Daniel akaendelea kumsimulia mama huyo kilichotokea.
Akajieleza.
Baadaye mama mwenye nyumba akawa rafiki wa Daniel, kwani mama huyo anamsaidia Daniel kutatua matatizo yake ya kila siku.
Kijana
Daniel akiwa fundi seremala hafanyi kazi yake vizuri kutokana na tatizo hili linalodhoofisha mwili wake. Laiti angekuwa na msaada, angeendelea kuwekeza kwenye kazi hii, kwani anasema ana uzoefu wa kutosha katika kazi hii. Anawataka wateja wake wasimwogope. Kupitia safari hii anawashukuru Watanzania wenzake, kwani walichangisha fedha kwa ajili ya matibabu yake.
Kwanza napenda kuwashukuru Watanzania pia na watu waliokuwa nje wananichangia.
Anawashukuru watu wote kwa ujumla na wanaomsapoti kwenye kazi yake. Anashukuru vyombo vya habari kwa mchango wao katika matibabu yake. Pia anaishukuru hospitali hiyo kwa kupotezea milioni 2 ambazo angepaswa alipe. Moja ya changamoto anazokutana nazo ni kunyanyua vitu vizito ambavyo hupelekea ugumu kwenye kupumua. Kulala pia ni ngumu, kwani inamlazimu kulala huku mdomo ukiwa wazi. Anasema kila unapomwona Daniel amelala unaweza kudhani amekufa.
Kupata kijana kama
Aisha Hussein Ramadhani anasema mtu huyu anahitaji mengi ili aendelee kuishi na kuwataka watu waendelee kumuunga mkono kwenye kazi yake. Daniel Joseph bado hajaoa na hana mpenzi, lakini hata kabla ya ajali alikuwa hajawahi kuwa na msichana. Akiwa kama fundi sofa aliyejiajiri mwenyewe, bado kijana huyu anahitaji msaada, yaani msaada wa kifedha, na ndio maana yuko hapa akiomba awezeshwe mtaji ili akuze biashara yake. Kwa kumsaidia kijana huyo aendelee kupambana na maisha, atachangiwa kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii ya Giving Life. Unaweza kumfuatilia Daniel kupitia akaunti yake ya Instagram kuona kile anachofanya kwa jina la Dan Joseph Furniture. Safari yetu iliishia pale anapoishi na anaamini kuwa tutarudi siku chache zijazo. Asante kwa kutazama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.